SOSPETER Bajana, karibu tena Dar es Salaam baada ya kutokea kule visiwani Zanzibar. Tuambie michuano ya Mapinduzi kwa wewe uliiona vipi, japo mlitolewa katika hatua ya nusu fainali?
Michuano ilikuwa mizuri, ilikuwa ya ushindani. Tunashukuru tumepata kitu japo tumepoteza. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumerudi nyumbani salama. Tuangalie nini kilichoko mbele yetu.
Nadhani msimu huu wapi mmekwama Azam FC? Msimu uliopita mmefika mpaka fainali.
Huu ni mpira, unapokosea unaadhibiwa, na sisi tumekosea tumeadhibiwa na tunakubali. Tumerudi nyumbani tunajipanga tena kwa ajili ya ligi ya nyumbani.
Michezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo kule Sokoine mliweza kupoteza kwa goli 1-0. Mnakwenda kukutana nao katika uwanja wenu wa nyumbani. Umejiandaaje ukiwa kama mchezaji kiongozi?
Tumejiandaa vizuri, tumekaa tumezungumza, tumeangalia mapungufu yetu, tumekaa tumeangalia video tulivyokosea. Tumezungumza na walimu wetu nini tunatakiwa kufanya. Nafikiri tutapata matokeo mazuri mechi inayofuata.
Mnakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Prisons. Pengine mmejiandaa kwa namna gani nyie kama wachezaji, kwa sababu wametoka kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli mchezo wao wa mwisho, na nyie mkishinda kwa idadi kubwa ya magoli mchezo wenu wa mwisho?
Tumejiandaa vizuri na tuko tayari kutoa kila kitu tulichonacho tuweze kupata matokeo na tuweze kurudisha morali kwenye timu, sababu timu imekuwa iko down size, tumekuwa tupate matokeo, so tunahitaji kushinda ili tuweze kurudi kwenye njia ya ushindi.
Kumekuwa na ushindani mkubwa dhidi yenu, dhidi ya nyie na Singida Big Stars. Pengine mna lolote la kusema, kwa sababu kuna mchezo wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara dhidi yenu na Singida kwenye uwanja wa Liti?
Ushindani upo kwa timu zote, ushindani upo sana. Kila mtu anapigania kwenda juu, so kila mtu ashinde mechi zake.
Nizungumza neno moja kwa mashabiki wa Azam FC, lakini pia kwa mashabiki wa SOSPETER Bajana.
Waendelee kutusupport, waendelee kunisupport pia. Hii ndio timu yao, no matter what tunachopitia, tuko chini, tuko juu, tunawahitaji. Waendelee kuja kutusupport.
Na nadhani Azam FC nafasi ya kupata ubingwa kwa msimu huu kama mkifanya vizuri.
Nafasi bado ipo, mechi bado ni nyingi. Yote anaweza kukaa juu na yote anaweza kufanya vibaya. Kwa hiyo tusubiri tuone Mwenyezi Mungu atuandikia nini.
Kila la heri. Au tufanye tumalize na story yako ile.
Asanteni sana. Obwe.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.